Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, you can believe what Oga Obinna just said about Dem wa Facebook, na hii ni baada ya Dem wa Facebook kukafunga na kusign a multi-million contract deal with a multinational company ambayo ni Safaricom. Na kama mjuavyo, Safaricom imeweza kumpa Dem wa Facebook kazi na inakuanga ni ndoto ya wasanii wengi kuweza kuwork with Safaricom kwa sababu hapo kuna maokoto pale, lakini unapata hawa wasanii wako na numbers lakini hawachaguliwi pale, lakini Dem wa Facebook unapata ako na numbers na pia kitu ambacho kinafanya yeye kuweza kupendwa na hizi kampuni kubwa kubwa, yani ana respect watu, ni mtu ambaye anajituma na pia ni mtu ambaye pia yeye huweza kusaidia society, na hii ikaweza kufanya yeye kuweza kuwork with these companies ambazo zinaona efforts za kwake. Na wadau, kusema kweli, mkikumbuka vyema kabisa, tukianza huu mwaka wa 2025, kuna barua ambayo Oga Obinna aliweza kuandikia management ya kwake na akaweza kusema kwamba this 2025 management ya Dem wa Facebook inafaa kumake Dem wa Facebook a shine na kuwa great, na pia akaweza kuadvise Dem wa Facebook asiweze kutawaliwa sana na mafans wa kwake na aweze ku interfere na brand ya kwake. Yaani Dem wa Facebook alipewa mawaidha pale na ni kana kwamba management ya kwake iweza kutililia maanani hizi advice zake Oga Obinna, na ndiposa tumekuwa tukiona kwamba Dem wa Facebook amekuwa akiwin day by day, na to be honest, Oga Obinna is such a caring man na ni mtu ambaye ukiweza kuwa naye katika maisha yako na kuambia utakafunga kweli kweli, kwa sababu ameweza kumsaidia Dem wa Facebook na ameweza kuhakikisha kwamba brand ya kwake imeweza kugrow, na ndiposa Dem wa Facebook amekuwa akikafunga day by day. Ya unapata leo amesign this deal, tomorrow ana sign another deal, yani amekuwa akichezea pale maokoto pale. Na baada ya Dem wa Facebook kuweza kusign this multimillion contract deal na Safaricom, watu wengi walianza kwenda na kuanza kusema kwamba mbona Oga Obinna zungumzi ama mbona hawezi kumpa hongera Dem wa Facebook kwa sababu ameweza kuachieve kitu ambacho hata yeye mwenyewe hajaachieve pale, yani kufanya kazi na Safaricom. Na wakaenda mena kusema kwamba eti amenyamaza kwa sababu anafilia wivu Dem wa Facebook, na ni kitu ambacho si kweli kwa sababu pasipo Oga Obinna Dem wa Facebook angekuwa amefika mahali ambapo amefika. Na mkikumbuka vyema kabisa, Oga Obinna ndiye amekuwa akiorganize some contract deals kwa Dem wa Facebook chini ya maji, ila tu huwa asemi pale. So kuna interview fulani ambapo Oga Obinna aliweza kuulizwa na interviewer pale akaulizwa ana feel haje Dem wa Facebook kuweza kusign a multimillion contract deal na Safaricom, na ni kitu ambacho pia yeye hajafanikiwa kufanya hivyo. Na kitu ambacho kiliweza kushangaza ni kwamba jinsi ambavyo Oga Obinna aliweza kureact pale, expression, moods, yani zilikuwa zinaonyesha kwamba he was so happy kuona kwamba Dem wa Facebook yani anazidi kuwa successful na kuprosper na anapata mafanikio makubwa makubwa, na hii ni baada ya yeye kuweza kupitia mikono yake. Kwa hivyo Oga Obinna was so happy, you could see his joy kuweza kufeel na kuona kwamba Dem wa Facebook anakafunga pale, na kuna vitu kadha wa kadha ambazo Oga Obinna aliweza kuhint pale zikaonyesha kwamba ni kana kwamba alikuwa anajua about hii deal na ni kana kwamba aliweza kufacilitate kwenye hii deal kuweza kuhappen pale, kwa sababu alisema Dem wa Facebook anakafunga and there is more to come. Yani anasema kuna More winnings kwake Demu wa Facebook ambazo zinakam. Kwa hivyo inaonyesha kwamba kuna vinye ambavyo Oga Obinna pia naye anachezanga zake hapa chini ya maji kuweza kuhakikisha kwamba Demu wa Facebook anapata these contract deals from these big big companies. Na to be honest it's a good thing kuwa na mtu kama Oga Obinna kwake Demu wa Facebook kwa sababu ameweza kumuuplift from nowhere to somewhere na bado anazidi kuwin day by day. Guys, what's your comments about this? Na kama ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usahau kuweka notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa wa kwanza kuitazama pale.